Karibu tena mtazamaji. Wafanyabiashara wa mitumba katika jengo moja lililopo karibu na uwanja wa City wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya moto kuteketeza vifushi vya nguo hizo kuukuu. Moto huo ulioanza saa 1 usiku wa kuamkia leo uliteketeza nguo hizo kwa kipindi kirefu, huku zimamoto wakikabiliwa na wakati mgumu kuuzima.
Hiyo kitu ilianza kitu kama saa 1:30. Ililipuka kitu kama ni gas ama nini, sikujua ni nini. Ilikuwa huko juu. Imekuja ikapiga hiyo grill, ikarudi ndani. Hiyo moto ikaanza. Ikakuja gari moja. Ikiendelea maji ikaisha, ikarudi. Wakati ilirudi ndio moto imeanza sasa zaidi. Ikakuja tena ingine, ikaenda pande wa nyuma. Hawakuweza kuzima bado. Ikakuja tena ingine mbili, ndio ikatulia.
Washikadau katika sekta ya afya katika kaunti ya Turkana sasa wanaitaka serikali ya kitaifa kubuni kituo cha kuhifadhi damu katika kaunti hiyo ili kuokoa maisha ya maelfu ya wakazi wa eneo hilo. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya utoaji damu duniani, waziri wa afya katika kaunti hiyo Jane Jele amesema kuwa hospitali za eneo hilo zimekuwa zikitegemea hifadhi ya damu ya Eldoret kuokoa maisha licha ya kuwa mbali sana.
Sana. Tutatoka moja kwa moja.
Our people are not very much conversant with the issues of giving blood. And we are using this time to sensitize our people on the importance of giving blood so that we can save the lives of those patients who need blood. As we know, in Turkana here, we have a lot of issues of conflict whereby there are many raids, and we receive patients who have been bleeding a lot. And also we have border riders who get involved in an accident and they need blood transfusion. We have pregnant mothers who are anemic due to many issues and they need blood. We have under fives due to malaria issues, they need blood. So that is why I'm saying it is very unique here in Turkana. We sensitize our people on the importance of giving blood, that you have a lot of pints in your body. When you give one, you will not die.
Shule mpya msingi iliyoko wadi ya Kiu katika eneo bunge la Ruiru imefunguliwa, hatua ambayo imetajwa itawaondolea mahangaiko wanafunzi wa eneo hilo ambao wamekuwa wakitembea mwendo mrefu kwenda shuleni, hali ambayo imeathiri pakubwa kiwango cha elimu. Wazazi wengi wameridhishwa na hatua ya kufunguliwa kwa shule hiyo, wakisema italeta afueni kubwa.
Kuna changamoto sana ya madarasa kwa sababu tulikuwa na wanafunzi wamepita. Hata ukipeleka mtoto ile point amepata hawezi kuendelea kwa hiyo shule kwa sababu uhaba wa fees. So tunaona ni vizuri kwa sababu tutaendelea kukuza madarasa yetu na mashule yetu kwa kila kaunti yetu.
Mara nyingi tulikuwa tunatafuta nafasi pahali ya kupeleka watoto, tunazunguka ili waende kupata nafasi ya kusoma, lakini wakati huu hatuna budi kusema asanti kwa mheshimiwa.
This school is very grateful because he has enabled very many students to join our school because of increased number of classrooms. And since we have more students, we also request that we get more classrooms.
Bado shule iko na changamoto kwa sababu kama wakati huu naongea inastahili Kuchukua hatua ya kujiandaa na CBC, na isipokuwa ni vile muda wetu wa kimaendeleo hasa kibunge umeyoyoma, ingestahili tujenge madarasa mengine mawili ndio sasa wale watoto wa CBC wapate nafasi.
Shirika la Standard Group limetia saini mkataba na shirika la Media Focus on Africa tayari kwa awamu ya pili ya shindano la Miss President. Makala hayo yatapeperushwa kupitia runinga ya KTN na Radio Maisha. Awamu ya pili ya makala hayo itakuwa na vipindi 20 kwenye televisheni pamoja na redio. Lengo kuu la shindano hili ni kudhihirishia taifa uwezo na tajriba ya wanawake katika uongozi.
Kidogo hiyo bana kidogo ionekane hiyo KTN. Hapo hivyo hivyo. Haya, Burugu, this side you see.
Miss President Season 2 will air on KTN Home every Thursday between 8 and 9 p.m. for 20 weeks. Miss President Radio Show will air on Radio Maisha as well for 20 weeks, starting from the 1st of July. So we were basically here to put pen to paper between Media Focus on Africa and the Standard Group for the broadcasting rights for the Miss President Season 2. We expect the first episode of the TV show to go on air on Thursday, the 30th of June at 8 p.m. on KTN Home, and the following weeks until we get to the final show, which will be the 20th episode.
The fit between this particular TV series and our aspirations as the Standard Group is a very good fit. We not only seek to entertain, but also have transformative content that is inspiring, that gives hope to our viewers and audiences and the public at large. And Miss President being a format that seeks to impact and uplift women, young Kenyan women and African women, to participate more positively in affairs of the country. It's a good fit, and we feel that it allows us as a broadcaster and as a media house to give good value and to showcase the real talents of the African woman.
We are really excited about the opportunity for people to engage on the issues that we hope to be raising. Yes, we will be doing the tasks with ladies in the house. It is reality. Reality is obviously exciting to see how people then will respond to the issues that are thrown at them or that they get exposed to, and the tasks that then they get as challenges. We will see how they will be able to perform there. And hopefully, Kenyans at home will be at the end the better, the wiser, and Kenyans at home will be able then to accept that we have an opportunity to work together to develop the country between the various genders, and that we can also identify what are those areas that we need to pay great attention to as a people, and then work together towards making a difference.
Madaktari na watafiti wa afya wameisifu serikali kwa juhudi zilizochukuliwa kwa ajili ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wanasema hatua za dharura na mipangilio thabiti iliyochukuliwa na serikali zilichangia zaidi ufanisi wa vita dhidi ya korona. Kauli hizo zimeungwa mkono na wanachama wa viongozi wa chama cha kikomunisti Communist Party of Kenya, wanaosema serikali haingejizatiti huenda maafa ya korona yangekuwa zaidi.
The focus on preventative care has really come out, and we advise that we put a lot of focus on policies that strengthen our preventive policy mechanisms for preventing pandemics and indeed other diseases of public health concern. We can talk about the non-communicable diseases, And all cancers, diabetes, hypertension, these are all conditions that can be managed quite well, quite cost effectively with simple preventative practices.
To put resources where they are going to be most effective in terms of the outcome that they're going to bring. If more money is put in supporting the primary care workers, making sure that people, the community, the screening is happening as it should be, you'll find a lot of things don't rise up to such a desperate or a disastrous situation because they are caught early and they are prevented.
The Communist Party of Kenya has come up with an infrastructure which we call the Dynamic Strategy Health Workshop, that we are only starting it today. But this is something that has been periodical in all our debates since the emergence of COVID-19, because we've been looking at greatest possibility in terms of driving not just curative but preventive healthcare in our country, Kenya. But today we want to be part of an integral process to get solutions in terms of driving a central agenda.
Serikali inanuia kushirikiana na mashirika ya kifedha ili kuweka mikakati mwafaka ya utoaji mikopo kwa urahisi kwa wafanyabiashara wa ngazi zote humu nchini. Akihutubu alipozuru soko la Gikomba na Nilela City Park ambako maeneo ya kufanyia biashara yanajengwa na mengine kukarabatiwa, Katibu katika Wizara ya Ujenzi na Nyumba na Ustawi wa Miji Charles Hinga amesema nia kuu ni kuwawezesha wafanyabiashara nchini kupata fedha kwa urahisi wakati wowote mahala popote. Amewahakikishia wafanyabiashara kwamba serikali itainua hadhi ya maeneo yao ya kazi ili kuziboresha biashara zao.
Tunatarajia tuko hapa kwa muda tukitarajia CS mwenyewe atujengee hapa chini mahali pazuri pa wanachoma. But the meantime ametupromise ya kwamba ataweka tendi hapa tukuwe tunachomea nyama mahali pazuri, mahali ambao hakuna jua na hakuna customer wetu waonyeshewi.
Hawa watu wako nje kutoka kwa gate. Tunaomba serikali ile inakuja watumalizie ile phase 2 ili phase 2 ili watu waingie kwa phase 2 hata conjunction ile imeona kwa hii building. Ukiangalia kutoka kwa gate kuingia ndani hata ajira hakuna.
When you come here, yeah, 4 in the morning, they're already trading. And so even the financial products that we are talking about with Madam Ann, we've sat with Treasury, with CBK, we are trying to look for products that actually talk to them because they want credit at 4 in the morning. So if we want to address their issues, then we need to look for a solution where credit is available at 4 in the morning. Because if I tell you, ngoja saa 3 asubuhi, bank ifunguliwe, the person is saying, I've already sold and I'm actually ready to pay back my money. So we are working very hard to make sure that we are not forcing solutions on them, but we are working with them to find solutions.
Shirika la Afya Duniani WHO bado halijatoa idhini ya kutolewa kwa chanjo ya halaiki dhidi ya maradhi ya monkeypox, huku shirika hilo likiwa bado linafanya uchunguzi kubaini madai ya kuwepo vifo vinavyohusishwa na maradhi hayo nchini Brazil. Akihutubia wanahabari akiwa Geneva, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema shirika hilo halijatoa maelekezo kwa mataifa kuhusu kutolewa kwa chanjo dhidi ya maradhi hayo. Amesisitiza kwamba shirika hilo tayari limetoa mwongozo kuhusu namna ya kudhibiti kuenea kwa maradhi hayo. Kufikia sasa visa 1600 vya maradhi hayo vimethibitishwa na vingine 1500 vinashukiwa katika mataifa 39.
More than 1,600 confirmed cases and almost 1,500 suspected cases of monkeypox have been reported to WHO from 39 countries, including 7 countries where monkeypox has been detected for years and 32 newly affected countries. So far this year, 72 deaths have been reported from previously affected countries. No deaths have been reported so far from the newly affected countries. Although WHO is seeking to verify news reports from Brazil of a monkeypox-related death there. Today, we have also published interim guidance on the use of smallpox vaccines for monkeypox. WHO does not recommend mass vaccination against monkeypox.
While smallpox vaccines are expected to provide some protection against monkeypox, there is limited clinical data and limited supply. Any decision about whether to use vaccines should be made jointly by individuals who may be at risk and their healthcare provider based on an assessment of risks and benefits on a case-by-case basis.
Athari za minyoo kwa mwanadamu inasalia kuwa tishio kubwa kwa afya ya umma. Ili kukabiliana na athari zake, serikali imekuwa mbioni kutoa dawa kwa watoto wadogo chini ya umri wa miaka 14 kama mojawapo ya njia za kukabiliana na minyoo shuleni. Taifa vilevile litakuwa likitekeleza awamu ya 10 ya mpango huo Jumatano. Mhariri wa masuala ya afya Daktari Mercy Korir anaangazia ufanisi wa mpango huo ambao unaendelea kuimarisha afya ya watoto kutoka eneo la magharibi mwa Kenya. Sauti imetiwa na Gloria Milimo.
Katika shule ya msingi ya Rabuor, kaunti ya Kisumu, wanafunzi wanaendelea na michezo kama kawaida. Hii ikiwa ni siku nyingine ambapo wanapata kujumuika na wenzao viwanjani bila kuhisi tatizo lolote tumboni. Awali wengi wangekosa hata kufika shuleni kutokana na tatizo la msokoto wa tumbo ambao ulitokana na minyoo. Kama wenzake, Dorcas hajawahi kosa kupokea dawa za minyoo ambazo hutolewa shuleni kwenye mpango wa serikali wa kukabiliana na wadudu hao. Mwenzake Helen Kisayo kutoka shule ya msingi ya St Mary's Nambale, kaunti ya Busia, pia ni mojawapo wa wanafunzi ambao afya yao inaendelea kunawiri kutokana na mpango huo.
I'm always okay when the teacher speaks, I'm alert. I don't always get sick all of the times, or maybe feeling a stomach ache. And not many times my mom takes me to the hospital.
Utoaji dawa shuleni ni afueni kwa wanafunzi wengi. Kukaa kwao shuleni kunawapa fursa ya kukata kiu ya masomo bila matatizo. Manufaa ya dawa za minyoo kwa watoto ni jambo ambalo limepigiwa upatu na wengi humo nchini. Watoto walio chini ya umri wa miaka 14 ndio ambao hupokea matibabu dhidi ya minyoo.
Deworming is not an intervention that we give on its own. It has to go hand in hand with water, sanitation and hygiene within the schools, so that even as we are giving the treatment, we are preventing reinfection of the students by ensuring adequate standards for water, sanitation and hygiene.
Kukaa na minyoo na kukosa matibabu kwa muda kunaweza sababisha madhara mengi kwenye ini na maeneo mengine mwilini. Na ili kuzuia hatari hiyo haswa miongoni mwa wanafunzi, takriban shule 19,000 za misingi zimepokea dawa za minyoo kutoka kaunti 27 nchini.
But as a country, the worm burden is mostly found in Western Kenya, in Luo Nyanza, in some parts of Rift Valley, and at the coast. Other areas like northeastern or northern Kenya are too dry for worms to survive. But where we have dense population and a lot of agricultural productivity, that is where the worms are most prevalent, and that's where mainly the problem is.
Wizara ya Afya vilevile imetenga takriban milioni 70 kukabiliana na minyoo mwaka huu, mpango ambao utagharimu chini ya $1, ambapo serikali itatumia takriban shilingi 50 kwa kila mtoto anayehitaji dawa kila mwaka. Gloria Milimu, KTN News.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatukamilishia taarifa zetu za mbiu ya KTN. Kwa niaba ya wote waliofaulisha matangazo haya, nasema asante sana kwa kutazama. Tutakuletea taarifa zaidi mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Muda usio kwa mrefu, Hassan Jumaa na kikosi cha michezo watakuwa wakiingia viwanjani na zilizala viwanjani. Tukutane mwendo wa saa 1 Mungu akijalia. Jina langu ni Zubeida Koome.